Useme na miji yote ya Yuda
Useme na watu wote walioko hapa
wajao ili kuabudu katika nyumba ya Bwana.
waliokuja ili kuabudu katika nyumba hii ya Bwana.
Sema nao maneno yote niliyokuamuru
Sema nao maneno yote niliyokuamuru kuambia.
kuambia, usizuie hata neno moja.
Usizuie neno hata moja.
Labda watasikia na kugairi na kuacha kila mtu njia yake mbaya,
Labda watasikia na kugairi na kuacha kila mtu njia yake mbaya,
ili niagairi mabaya niliyokusudia kuwatenda
ili niagairi mabaya niliyokusudia kuwatenda,
kwa sababu ya uovu wa matendo yao.
kwa sababu ya uovu wa matendo yao. Ehe.
Nawe utawaambia, Bwana asema hivi,
Nao utawaambia Bwana asema hivi,
kama hamtaki kunisikia kwenda katika sheria yangu niliyoiweka mbele yenu, kuyasikiliza maneno ya watumishi wangu manabii
kama hamtaki kunisikia, kwenda katika sheria yangu niliyoiweka mbele yenu, kuyasikiliza maneno ya watumishi wangu manabii ninao watuma kwenu, na
ninaowatuma kwenu, naam, nikiondoka mapema na kuwatuma, lakini ninyi hamkuwasikiliza.
nikiondoka mapema na kuwatuma, lakini ninyi hawakuwasikiliza.
Basi nitafanya nyumba hii kuwa kama Shilo, na mji huu nitaufanya kuwa laana kwa taifa zote za dunia.
Shilo. Taifa zote. Ehe.
Na makuhani na manabii na watu wote wakamsikia Yeremia.
Ehe. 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 Yeremia. Leo usikie kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema leo usikie kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema leo usikie kwa jina la Yesu.
Amen.
Yako mambo Mungu anayasema. Anatuonya juu ya kusikia sauti ya watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini sasa unisomee na Yeremia 7. Nisomee na Yeremia 7, nimalizie hapo.
Yeremia sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze hapo neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana.
Kutoka kwa Bwana kusema, ehe. Ili kumwabudu Bwana.
Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa.
Tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahala hapa. Mwambie mwenzako, tengeneza matendo yako na njia zako.
Tengeneza matendo yako na njia zako.
Ehe. Endelea. Bwana wa majeshi. Rudia, rudia pale juu.
Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa.
Ehe. Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahala hapa.
Amen.
Pigie Bwana makofi.
Amen.
Utakalishwa na Bwana mahala hapa. Wale ambao Mungu amewakalisha mahala hapa, unatakiwa uangalie kuna kutengeneza matendo yako na kutengeneza njia zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami nitawakalisha ninyi mahala hapa. Wapi? Hapa nyumbani mwa Bwana.
Amen.
Endelea.
Msitumainie maneno ya uongo
Msitumainie maneno ya uongo.
mkisema.
Ukikaa hapa, chunguza unatumainia maneno gani?
Yes.
Kama sio ya Bwana, ni ya uongo. Pigie Bwana makofi.
Amen.
Msitumainie maneno ya uongo mkisema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndiyo haya. Endelea. Yaani unaanza kunyoshea mkono hekalu la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe.
Maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu
Maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu,
na matendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake, kama hamwonei mgeni wala yatima wala mjane wala kumwaga damu isiyo na hatia mahali hapa, wala kuifuata miungu mingine kwa hasara yenu yenyewe.
kama mkihukumu hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake, kama hamumwonei mgeni wala yatima wala mjane wala kumwaga damu isiyo na hatia mahala hapa. Ehe. Wait, wait. Unaposema mwenzako vibaya hapa, kumwaga damu sio lazima ukachinje mtu, sio lazima ukamchinje mtu, sio lazima ukampiga mtu na jiwe, sio lazima utoe mtu damu ya kuonekana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Lakini kitendo cha kwanza kumsema mwenzako vibaya, tayari umeanza kumwaga damu isiyo na hatia, wala kuifuata miungu mingine kwa hasara yenu wenyewe. Watu wanafikiri kufuata miungu mingine lazima uende ukaabudu kule au usije kanisani. Unaweza ukawa unakuja kanisani lakini una kamungu kako unakafuata.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu anataka utengeneze njia zako Ili aweze kukupa haja ya moyo wako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama hamuonei mgeni wala yatima wala mjane wala kumwaga damu isiyo na hatia mahala hapa na hatia mahala hapa, wala kuifuata miungu mingine kwa hasara yenu wenyewe. Endelea.
Ndipo nitakapowakalisha mahali hapa, katika nchi hii niliyowapa baba zenu tokea zamani hata milele.
Ndipo nitakapowakalisha mahala hapa, Hata milele.
Amen.
Pigie Bwana makofi kama umeelewa.
Amen.
Ongeza makofi tena kama umeelewa.
Yes.
Ninaona mambo yako yanazaa matunda.
Amen.
Ninaona mambo yako yanazaa matunda.
Amen.
Ninaona mambo yako yanazaa matunda.
Amen.
Kama unaamini haya, pokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Sasa mpaka hapa ninafikiri kila mtu umekaa mkao wa kula, mkao wa kupokea.
Amen.
Kwa dakika chache sasa usikie neema ile iliyokuwa juu ya baba yetu imefanya mambo gani.
Amen.
Wako watu ambao wamekutana na mkono wa neema na mambo yao yamebadilika.
Yes. Ndio. Yes.
Wanataka watushuhudie mambo fulani ambayo Mungu amefanya kwenye maisha yao.
Oh yes. Amen.
Kama kuna mtu huko hapa na kuna jambo lisilo la kawaida limetendwa kwenye maisha yako na mkono wa Mungu kupitia mtumishi wake, ninaomba unyoshe mkono juu na maiki ifike hapo ulipo, utushuhudie mambo kadhaa ambayo Mungu amefanya.
Ndio. Yes.
Hebu fanya ha ha ha. Kwisha. Mwambie mwenzako kwisha kabisa.
Kwisha kabisa.
Dada yangu mzuri, hebu tuambie kitu gani Mungu amefanya?
Shalom kanisa.
Shalom.
Mimi na kila sababu za kumshukuru Mungu, Mungu wa baba yangu Prophet Bruno, kwa sababu kwanza ni muujiza kunikutanisha na yeye,
Muujiza kukutana na mtumishi wa Bwana.
Amen.
Wewe unaona ni kawaida kukutana na mtumishi wa Bwana, lakini dada anasema ni muujiza.
Yes.
Kwa sababu bila yeye ningekuwa nimekufa mimi pamoja na watu baadhi ya familia yangu. Kwa wanaokumbuka, Jumapili mbili zimepita nilishuhudia kwamba kuna mtu alikuwa anasumbua kwenye familia yangu, alikabidhiwa vitu vya kiuchawi kwa ajili ya kufunga familia nzima.
Mikoba ya kichawi kwenye familia.
Ndio. Ndio.
Ili afunge familia yote.
Ndio.
Alafu wewe unaisikiliza ushuhuda, muulize jirani yako, hauko na mtu aliyeachiwa mikoba? Uliza jirani yako, wewe unaye huna?
Wewe unaye huna?
Mwambie kwa kweli, kwa kulala usiku penyewe sijalala. Sasa kama hujalala vizuri, sikiliza ushuhuda kwa makini sana, nini kimetokea? Dada akaachiwa mikoba, alafu nini kikaendelea?
Sasa kwa sababu mimi nimeokoka, kuna ndugu zangu wengine ambao hawajaokoka wanategemea upande mwingine. Kwa hiyo wamekuwa wakipambana kwa mwili, mimi nikawa napambana kwa roho.
Okay.
Kuna siku
Sawa, samahani kidogo. Yaani huyu kuna ndugu zake wengine hawajaokoka. Jamani, mnasikiliza vizuri? Huu ni ushuhuda. Ushuhuda unagusa ni maisha halisi ya mtu aliyopitia. Usifikiri hapa anajaribu kutunga hivi. Ni maisha yake aliyopitia. Anatushirikisha jinsi gani Bwana ametenda kazi kwenye maisha yake.
Yes.
Na kama ameweza kufanya kwa huyu, tafasiri moja kwa moja ni kwamba hata kwako anaweza kufanya.
Amen.
Kwa hiyo anatuambia yeye kwenye familia yake kuna mtu aliachiwa mikoba. Unaelewa? Usikuwa angalia angalia tu, elewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba kwake kwenye familia yao kuna mtu aliachiwa mikoba ili afunge familia. Alafu yeye ndo anapambania upande huu wa Jehova, ila ndugu wengine wako upande mwingine. Sasa nakuuliza na wewe ndugu yangu, unapokuwa unasikiliza huku unapiga picha na kwenu, wewe hawapo? Wapo hawapo? Wale watakapokuwa wamefanywa hawa na kwako pia itakuwa hivyo hivyo.
Amen.
Kwa mara ya kwanza Mungu kuanza kunifungua ilikuwa ni usiku. Alikuja malaika ambaye amevaa yani sura ya baba, kila kitu vile vile, na kuna nguo ambayo nilikuja hiyo siku kanisani nikakuta amevaa vile vile.
Yaani malaika, umesikia malaika amevaa sura ya mtumishi wa Mungu.
Nikashtuka sana.
Yes.
Na alipokuja kanisani akakutana baba amevaa nguo hiyo Maajabu haya.
Hiyo.
Tuendelee.
Akanipa maelekezo, akaniambia mfuate huyo mtu, akamwambie moja mbili tatu, siwezi kusema vyote. Akaniambia akamwambie hivi na hivi na hivi. Nikamfuata, niliamka asubuhi saa 11 nyumbani kwake mbali kidogo, nikamfuata, nikamwambia nimepewa maelekezo, unatakiwa kufanya moja mbili tatu. Akabishana na mimi. Alipobishana na mimi, kila kitu kikaharibika. Alikuwa na kazi akaachishwa, alikuwa na familia yake wakaachana, kila kitu kikaharibika.
Samahani, usipige makofi kwanza, mimi bado sijaelewa kitu hapo. Yaani dada huyu, si ndio jamani? Mimi nataka nielewe kwa sababu haya mambo yapo.
Ndiyo. Yes.
Dada huyu uliyemfuata ni nani?
Ni mmoja wa familia,
Ambaye yuko upande ule au upande huu?
yuko upande ule wa giza, ndo aliyekabidhiwa hiyo mikoba.
Ule wa sawa. Okay, yule aliyekuwa amekabidhiwa ndo aliyefuatwa.
Mikoba.
Unaelewa sasa, unapiga makofi. Ehe. Twende.
Baada ya hapo sasa akaanza sasa vita live kuzunguka kwa waganga na kutaka sasa kuniangamiza mimi. Kuna siku usiku nilikuwa nimelala, nikaona kuna watu wamekuja wananirushia mawe, wakarusha sana mawe kunishambulia. Baadaye ile mawe yalikuwa yamerundikwa upande wangu, nikaanza sasa kuwarushia, sababu mimi alikuta hata moja, nikaanza kuwarushia wao, nikawashambulia wao, wengine wakaanguka.
Samahani dada, mimi nataka leo nielewe, na unajua mimi mwenyewe hapa napokea, yaani hapa mwenyewe napokea. Twende hatua kwa hatua. Yaani kwamba huyu bwana uliyemfuata ambaye alikuwa amepewa mikoba, ukamwambia maelekezo akakataa, akabisha.
Ndio.
Jamani, mnaelewa? Mnasikia vizuri?
Ndio.
Baada ya kukataa maelekezo uliyompa ambayo ni maelekezo ya kimungu, akabishana na wewe, kazi hana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanaobishaga maelekezo muwe makini, unaweza kukosa kazi hivi hivi. Wenzenu walikosa kazi kwa upande wa pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu baada ya hapo akaanza sasa na yeye kujipambania kwa waganga wengine. Akaanza dada kuota ndoto usiku, anarushiwa mawe. Baada ya yale mawe kuwa mengi, akaona na yeye sasa anayaokota yale mawe anayarusha kule. Ufunuo mambo makubwa hayo, pigie Bwana makofi. Baada ya kurusha mawe sasa,
Ilipofika asubuhi, nimeondoka nimeenda kazini. Niliporudi mtoto ananiambia, mama, unajua kuna mawe yanarushwa, kuna watu wanarusha mawe, tukitoka nje hatuoni mtu yoyote. Ila
Samahani, samahani, hili lilikuwa ni ndoto mwanzoni, lakini sasa inakuja live.
ikaja live kabisa nikiwa mtu
Jamani, maajabu haya jamani, maajabu haya jamani, pigie Bwana makofi. Yaani ilikuwa ni ndotoni wewe, alafu sasa watoto wanaanza kusema mama, watu wanarusha mawe ila tukitoka hatuwaoni.
Ndio. Ndio.
Ehe.
Kwa hiyo ndugu zangu wakaja pale, wakawa wanakaa nje kama hivi, mawe yanatokea hapo, wanaangalia aliyoko pale anaona mawe, aliyoko ndani anaona limeingia jiwe, yule wa nje haoni mtu yoyote. Kwa hiyo ikadumu hivyo kama siku 3 mfululizo. Siku ya 4 mimi nikaja nikamshirikisha baba. Nilivyomshirikisha baba,
Kesi imehama sasa kuwa kwako tu, ikafika kwa DGP.
Yes.
Jamani, jamani, tuko pamoja, tuko sawa, tunaenda sawa sawa, eh?
Ndio. Yes. Ndio.
Kesi ilikuwa kwake, sasa imehama nyumbani na kwa familia.
Yes.
Mtu anarusha mawe nyumbani kwako, mawe huku yanaonekana yanafika, yanapotoka haonekani mtu.
Yes.
Wanafamilia wakasema, ndugu yetu sije ukafa, tuje tuone hilo tukio linalokutokea. Wakafika mawe na ndugu alikuwa anayaona mawe wana mpaka unayaokota hivi.
wanaona hadi wapangaji wanaona kila kitu, na yamerundikwa mengi, yanaingia mawe.
Jamani, mpaka leo
Unaweza ukakaa ukakuta mifuniko labda ya mandoo inaingia au mikaa au yani kitu chochote, sio mawe tu peke yake.
yapo jamani. Ehe, haya maajabu. Sasa kesi ikahama kwa ndugu na kwa familia, ikafika kwa DGP. Ilipofika hapo,
Baba akaniambia usijali, kila kitu.
usijali. Neno la kwanza, usijali. Baba akikwambia usijali, haujanielewa.
Yes.
Yaani baba akikwambia usijali,
Na relax.
Ehe, kilichofuatia
Na mimi kwa sababu namwamini, kuna wakati mwingine naweza nikamwambia kitu akacheka tu afu kikawa sawa.
wewe nao unamwamini.
Unapata jamani, mnaandika hivyo vitu eh?
Yes.
Unaweka sawa. Yaani yeye sio tu alimwambia, lakini pia anamwamini.
Ndio.
Wewe unamwamini?
Yes.
Ulize mwenzako unamwamini au umekuja kujaribu?
Unamwamini au umekuja kujaribu?
Mwambie mwenzako unamwamini?
Unamwamini?
Ehe.
Baada ya hapo yale nitakatisha, siwezi kuongea kila kitu, yale mawe yalikata. Kwa hiyo vita ndio ilianzia hapo. Nilikuwa nataka ujue ninataka kuongea nini. Vita ndio ilianzia hapo.
Sawa.
Kuna siku nilikuwa nimekaa upande ule kule ibada ya katikati, baba akaniita, akanitabiria, akaniambia namuona mtu anasumbua kwenye familia yako, atakuja kukupigia magoti na kulia kwa uchungu.
Atakuja kukupigia magoti na kulia kwa uchungu. Ehe.
Wiki mbili zilizopita alikuja Yule yule akalia, yani alilia kilio ambacho sijawahi kuona analia.
Yule yule. Yule yule. Eh bwana eh. Ehe.
Alilia sana, yani ilitumia kama masaa mawili analia mfululizo, na mimi nilikuwa nataka kuja kwenye mkesha kiasi cha kwamba mpaka alinichelewesha.
Ehe.
Akaniambia vitu vingi sana nilikuwa sivijui. Akaniambia siri zote za kwenye familia. Akaniambia alikabidhiwa vitu na hivyo ndio vimekuwa vikimtesa. Kuna jingine ni jini, ni upanga. Ananiambia unaona huu ni upanga lakini ni jini. Nikashika.
Amekuja nani? Umekuja nani?
Ndio nimekuja.
Aya kaparebesha teka. Lete. Kama yuko hapa lete. Yuko hapa au yuko nyumbani? Lete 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 tuone. Yu hai. Amen. Eh bwana, huu ndio upanga ule uliopewa kufyeka familia, sio? Kwa jina la Yesu Kristo. Kaa hapa. Pigia Bwana makofi wewe. Sio wa kawaida. Haya maajabu bwana. Sio wa kawaida huyo. Na hii kitambaa chekundu na cha maelekezo.
Ndio vina maelekezo.
Vyote vina maana yake.
Na nimemwambia asipokuja.
Kwa nini sio cha bluu? Kwa nini sio chekundu ni cheusi? Kina maana. Ehe.
Aliponiwekea vile vitu, mimi kwa sababu kuna siku nilipata ufunuo kuhusu upanga.
Ehe. Upanga.
Kuna mtu nilikuwa nashindana naye pale pale kwenye familia, nikampokonya kile kisu.
Ukampokonya kisu. Ehe.
Nilivyompokonya kile kisu nikamrusha huko. Kwa hiyo tayari nilikuwa nina ushindi kuhusu upanga.
Kwa hiyo mambo ya upanga ulikuwa unayajua kwa ufunuo.
Kwa hiyo alivyonipa live nikajua ni kile kile
Tayari. Pigie Bwana makofi. Kuna mambo gani unayojifunza kupitia ushuhuda huu? Unajifunza cha kwanza, ulimwengu wa roho ni bayana.
Ndio.
Yaani ulimwengu wa roho upo.
Yes.
Wachawi wapo.
Yes.
Waganga wapo.
Yes.
Kwa hiyo kama wewe kwanza huamini, ni wewe tu una shida zako binafsi.
Ndio.
Lakini haya mambo yanatokea na unaona watu wanakutana naye. Ehe.
Kwa hiyo alivyoniwekea nikashika huo upanga. Mimi aliona kama niko kimya, lakini kuna vitu nilikuwa naomba.
Ulikuwa unaomba.
Akashtuka, akasimama, akasema unaweza kushika kitu kama hiki? Unajua mimi sasa hivi nimekupa hii siri, muda wote mimi nakufa huko natoa michozi. Akaniambia mimi muda wote nakufa, ndio maana nimekwambia tu wewe. Kwa sababu wewe umekuwa ukishughulika hata na yale mawe yaliyokuwa yanarushwa, mimi nilikuwa najua kila kitu, wewe ndio ulikuwa unashughulika.
Yale mawe anayakumbushia.
Anasema nilikuwa najua kila kitu.
Ehe.
Kwa hiyo niliposhika upanga akasema, hey, una nguvu, una nguvu kweli? Nikamwambia mimi nguvu nilizonazo huwezi ukaziona kirahisi.
Kirahisi.
Baada ya hapo akanikabidhi hivi vitu, lakini kuna kitabu kama diary.
Diary.
Ina majina ya watoto kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho. Na pale mbele wameandika deni analodaiwa. Yaani mtu kwa mfano dadangu amezaliwa mwaka 1964, ana deni la shilingi 2500. Tarehe aliyozaliwa na siku na mwaka na
Subiri dada, subiri dadangu, subiri kidogo. Yaani sijui wewe umeelewa? Wewe umeelewaje? Yaani deni hilo umelielewaje? Eh? Wewe hilo deni umelielewaje? Eh? Jamani, tuulizane vizuri. Tunatakiwa tuelewe huyu shuhuda huu.
Ndio.
Wewe umeelewaje hilo deni? Umelielewaje?
Bado sijaelewa.
Yaani kuna kaka diary. Sema diary.
Diary.
Yaani diary ina majina ya wanaukoo, familia, watoto wote,
Ya familia, watoto wote, na deni analodaiwa kila mmoja.
Kila mtoto. Yaani kwamba kila mwanafamilia kwenye diary yupo. Chungulia, una wakati unamwangalia jirani yako, muulize diary, kwenye diary upo? Muulize vizuri, kwenye diary haupo upo? Muulize tena, kwenye diary upo haupo?
Kwenye diary upo haupo?
Na unadaiwa au hudaiwi?
Unadaiwa au hudaiwi?
Cha kwanza uko kwenye diary. Kuwa tu kwenye diary kuna hapo hapo changamoto. Mbili, unadaiwa. Msikilize vizuri jamani. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nakataa kuwa kwenye diary ya wanafamilia.
Nakataa kuwa kwenye diary ya wanafamilia.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo kila mmoja ana deni. Mwingine hata ile siku hajazaliwa, lakini ameandikwa tarehe kabla hata hajazaliwa na deni lake.
Na deni lake.
Nikamuuliza hii ina maana gani? Akaniambia yani alishakabidhi, kuna mganga alishamkabidhi kwamba kila mwezi alikuwa anapeleka, anaenda anatakiwa kalipe madeni anayodaiwa. Anatakiwa kalipe.
Kwa jina la Yesu Kristo wasikuzuie kuongea.
Yes.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Amen.
Jesus. Wako hapa hawataki kunanilia, hebu tuendelee. Pigie Bwana makofi. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Rudia tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila mwanafamilia aliyepewa kazi ya kutoa taarifa na kuniandika kwenye kitabu cha wanafamilia na kukabidhi kwa shetani, Sema leo.
Kila mwanafamilia aliyepewa kazi ya kutoa taarifa ya kuandika kwenye kitabu cha wanafamilia kukabidhi kwa shetani.
Sema leo. Sema leo. Kitabu cha familia, kitabu cha ukoo, Sema teketea.
Kitabu cha familia, kitabu cha ukoo.
Shatakapashetekeriba.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usifikiri anachokiongea hapa ni cha kawaida.
Ndio.
Soma kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Yes. Ndio.
Biblia inasema, na hiki ni kitabu cha ukoo. Cha ukoo wa Yesu Kristo.
Yes. Ndio.
Wewe una cha kwenu. Cha Yesu kinasema Ibrahimu alimzaa fulani, huyu alikuwa ananena kwa lugha. Ibrahimu alikuwa fulani, alikuwa na mali.
Yes.
Huyu alikuwa fulani, alikuwa hana HIV.
Ndio.
Huyu alikuwa fulani, alikuwa hana kansa.
Yes. Ndio. Yes.
Ila cha kwenu baba la baba, cha kwenu.
Ehe. Ndio.
Wewe umezaliwa na Sango Masangwile. Alafu hapo juu hapa alikuwa mganga wa kienyeji. Ukakabidhiwa mahali, kitabu kinasema. Na una na madeni. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila mahala anapodaiwa kwenye familia, kwenye ukoo, kuanzia leo.
Kila mahala anapodaiwa. Kwenye familia, kwenye ukoo. Kuanzia leo.
Sema kuanzia leo.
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 Kuanzia leo.
Mahala popote ninapodaiwa kwenye familia, kwenye maagano ya kichawi, sema fire!
Mahala popote ninapodaiwa kwenye familia, kwenye maagano ya kichawi.
Sema fire! Naomba kae. Ndio maana ya ushuhuda sasa. Ehe. Ulikuwa unataka kutuambia wakakuzuia kidogo, tumewapiga, hebu ongea. Ehe.
Kwa hiyo nikamuuliza haya majina yanamaanisha nini?
Haya majina yanamaanisha nini? Ehe.
Akaniambia kila mmoja hapa ana deni.
Kila mmoja kwenye jina hili ana deni.
Ana deni. Wengine ameshalipwa, wengine hajalipwa. Kwa hiyo kuna wengine alikuwa anakata, anajumlisha labda kama 500 anajumlisha, mwingine anatoa kwenye maelezo ya kile kitabu. Nikamwambia na hicho naomba na hiki kitabu, kwa sababu hivi alikuwa ameniwekea.
Ehe.
Nikamwambia naomba na hicho kitabu.
Kiko hapa.
Akaniambia hajanipa. Akaniambia hivi vitu vingine vyote naweza nikakupa, lakini kitabu subiri kwanza. Nikamwambia sasa chukua hivi vyote kaa navyo. Ukiona umekubali kunipa, unipe vyote. Sasa kuna siku tu nilikuja natoka kanisani nakuta ameviweka mlangoni kwangu.
Si pamoja na kitabu.
Kitabu hajaweka, lakini hivi nimekuta ameweka mlangoni kwangu.
Sawa.
Nikampigia simu nikamwambia umeweka hivi vitu Natakiwa wewe ndio uende kule kwa prophet ukahudumiwe kwa sababu una maelekezo na hivi vitu. Akanitumia message, mimi nimesafiri, hivyo vitu vinanitesa, kwa hiyo nitakaporudi nitaonana na huyo mchungaji wako.
Aha, amesema anakuja na mimi nitaka hapo hapo ndipo palikuwa na shida, yani hapo mimi roho yangu ilikuwa haijatulia. Yaani hapo mimi nilikuwa nimekaa hapo nasikiliza kwa makini sana. Yaani angesema siji na afanye haraka. Mwambie mwenzako afanye haraka.
Afanye haraka.
Mwambie afanye haraka.
Afanye haraka. Hey.
Sikiza nikwambie kitu, kuna watu hawamalizi vyuo, hawamalizi shule, hawaolewi, hawana afya njema, hawazai kwa sababu ya mambo ya kitoto kama haya. Nakwambia ukweli, kwa mambo ya kitoto kama haya mnaendekeza uchawi na uganga kwenye familia, mnatukuza vitu visivyo miungu.
Yes.
Kinachotokea ni nini? Unakufa kabla ya wakati. Sema kwa jina la YESU, kuanzia leo, kila mahala jina langu lilipoandikwa kwenye familia, kwenye ukoo, kuanzia leo ninatembea kwenye ulimwengu wa roho, ukoo wa baba na ukoo wa mama, sema nafuta jina langu kwenye madhabahu, kwenye vitabu vya kichawi, kwa damu ya YESU, kuanzia leo, kila kitabu cha kichawi teketea, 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 sema fire!
Kwa jina la YESU. Kuanzia leo, kila mahali jina langu lilipoandikwa kwenye familia, kwenye ukoo, kuanzia leo ninatembea kwenye ulimwengu wa roho, ukoo wa baba na ukoo wa mama, nafuta jina langu kwenye madhabahu, kwenye vitabu vya kichawi, kwa damu ya YESU, kuanzia leo, kila kitabu cha kichawi teketea, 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 teketea.
Yarabashotokosha kama iliyonifunga mahala popote, kwa jina la YESU, ewe kamba, sema teketea.
Familia iliyonifunga mahala popote, kwa jina la YESU, ewe kamba,
Moja, mbili, tatu, tano, sita, saba, nane, tisa, 10, 11, mara ya mwisho. Pigia Bwana YESU makofi. Rarabashesha yarabashotokoshateka. Popote ulipofungwa, natangaza mahali popote ulipofungwa, ufunguke leo.
Amen. Amen. Amen.
Umefunguliwa leo, umefunguliwa leo, umefunguliwa leo, umefunguliwa leo, umefunguliwa leo.
Amen.
Mahala popote walipokufunga wale wachawi, waganga wa ukoo, nasema umefunguliwa, nasema umefunguliwa, nasema pokea.
Yes. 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 Yes.
Kuna mtu huko hapa na wewe umefungwa kama alivyofungwa huyu dada.
Yes.
Natangaza leo umefunguliwa. Au hivi. Si unaona hata hamna kichwa cha mkanda hapa. Yaani kimekaa kama kinyoka kabisa. Bwana YESU asifiwe. Hivi ni vitu vya uganga.
Yes.
Vimekuwa surrendered kwenye madhabahu unayoabudu wewe. Ya.
Yes.
Rabarabosha.
Amen. Amen. Amen.
Nisikilize.
Yes.
Nisikilize.
Amen.
Hata kusarenda vitu hivi kwenye madhabahu ni unabii tosha kwako.
Yes. Yes.
Kwamba madhabahu unayoiabudu, madhabahu unayoabudu, madhabahu unayoabudu, madhabahu unayoabudu ina uwezo wa kusarendesha waganga na uchawi.
Ndio. Yes. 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 Amen. Amen.
Na wewe kama unao kwenye familia na unaabudu kwenye madhabahu hii, kwa jina la YESU Kristo, visarende na vyenyewe.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Nasema visarende na vyenyewe.
Amen.
Sasa nisikilize. Inawezekana na wewe kuna vijoka vinaishi kwenye familia yenu, si ndio? Eh? Uongo kweli?
Kweli kabisa.
Nataka tumalizane kabisa. Ninapomkaribisha DGP hapa, tunaenda kupokea grace.
Ndio. Yes.
Nyosha mkono juu. Sema kwa jina la YESU, kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Sema kuanzia sasa. Maanisha maisha ni ya kwako mwenyewe.
Amen.
Usiombe kwa bebe.
Nakwambia maanisha.
Yes.
Utakapokuwa umebanwa kwenye kona nne kwenye kaburi, ni wewe mwenyewe.
Yes.
Omba kana kwamba hutaomba tena.
Amen.
Hii ni issue ya maisha yako.
Yes.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kila kiumbe.
Kila kiumbe.
Sema kila kiumbe.
Kila kiumbe.
Kinachoishi.
Kinachoishi.
Kwenye familia.
Kwenye familia.
Kwenye familia.
Kwenye familia.
Kwenye familia.
Kwenye familia.
Niliyozaliwa.
Niliyozaliwa.
Ukoo wa baba.
Ukoo wa baba.
Ukoo wa mama.
Ukoo wa mama.
Ukoo wa baba.
Ukoo wa baba.
Ukoo wa mama.
Ukoo wa mama.
Sema leo. Kila kiumbe.
Kila kiumbe.
Iwe ni nyoka.
Iwe ni nyoka.
Ama simba.
Ama simba.
Ama kenge.
Kenge.
Ama chochote.
Ama chochote.
Sema leo. Sema leo. Sema leo. Teketea.
Teketea.
Sema leo. Natuma moto.
Tuma moto.
Ukoo wa baba. Ukoo wa mama. Ukoo wa baba. Ukoo wa mama. Sema fire. Moja. Mbili. Tatu. Nne. Tano. Sita. Saba. Nane. Tisa. 10. 11. Mara ya mwisho. Yara kaparebe shateka.
Yes.
Yara bashono omoka.
Amen.
Yara kaparebe shateka.
Amen.
Natangaza kila nyoka anaishi kwenye ukoo wenu, ukoo wa baba na ukoo wa mama, kama alivyokufa huyu, natangaza naye afe, nasema naye afe, nasema da, nasema da, nasema da.
Amen. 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 Yes.
Awe ni mjusi, awe ni kenge, awe ni simba, lakini wa kichawi anaishi kwenye ukoo, kwenye familia uliozaliwa, ukoo wa baba, ukoo wa mama, sema die.
Yes. Yes. Yes.
Piga Bwana makofi na vigelegele. Yarabashata babakosha. Yarabashoto kosha teka.
Akaniambia kuna vitu vingine
Ehe.
viko chumbani kwa mamangu.
Kwa mama yako.
Nikamwambia nenda kavichukue. Akasema ila subiri kwanza, nitakupa, atakwambia kila kitu. Akaniambia unaona hapa kwenye dari, hizi dari nilijenga mimi na mtu fulani. Kwenye kila sehemu fulani ananielekeza, niliweka ilizi sehemu fulani, chumba fulani niliweka ilizi, chumba fulani niliweka ilizi. Na
Baada ya prophecy.
ndio baada
Baada ya kukutana na GDP.
Yes.
Akapata prophet.
Yes.
Alipopata prophecy, mambo yote yakaanza kuwa bayana. Mwombe mwenzako hakuna kitakachojificha mbele ya neema aliyo nayo prophet GDP.
Yes. Hakuna kitakachojificha mbele ya neema aliyo nayo Prophet DGP.
Ehe.
Akaniambia
Hirizi zikaonekana.
hizo ilizi sasa, amesema yeye ziko na dari limefungwa, yani anasema yeye walipokuwa wanajenga dari kuna walikuwa wanaweka, anajua sehemu walizokuwa wanachimbia.
Alipokuwa amezichimbia.
Anajua amesema ziko sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani. Ndio nilikuwa nataka baba labda nipe maji niende nikafanyie kazi.
Sawa. Sasa wewe unaelewa nini hapa? Yaani hapa kila point, kila mahala anaposhuhudia udada, mimi naona yani ni prayer kabisa yani. Yaani prayer kabisa. Naona ni prayer kabisa.
Ndio.
Sikiliza nikwambie kitu. Nyumba kama hiyo amejenga alafu ameamua wanafamilia tunaipangisha. Si ndio eh? Tunaipangisha. Nyumba inapangishwa. Anatafutwa mteja. Mteja ni nani? Wewe. Lakini juu kuna hirizi. Ndio maana nyumba zingine ukiingia ukikaa tu. Akili kwanza inakamatwa, yani akili inakuwa nzito. Yaani akili inakuwa ni nzito.
Ama maugomvi ya ndoa yanaanza mpaka mnaachana ndoa. Ni nyumba ina mavitu ndani. Ugonjwa unatokea wapi uelewe? Unalala ulale, kumbe kuna ilizi juu, kuna pembeni. Muulize mwenzako, unapolala pako salama?
Unapolala pako salama?
Ni ya kwako ulijenga au umepanga? Cha kwanza hicho. Ulijenga au umepanga? Ah, pako salama au? Isikawa yale mawenge mawenge unayoyaonaona sana yanakuja kuja kwenye maisha yanatokana na hiyo. Unasikia anakwambia juu ya dari wameweka nini? Irisi kwenye kona. Ndio nyumba nyingi ziko namna hiyo mijini. Ziko namna hiyo. Utachukua mali kwa maelekezo ya prophet.
Yes.
Utafanya sawa sawa na atakapokuelekeza.
Amen.
Lakini kabla hujafanya hivyo, kwa kuwa dada anashuhudia, chap chap sasa hivi.
Amen.
Tunatakiwa tukamate nyumba unayokaa.
Yes.
Kama kuna irizi sasa hivi, igeuze kuwa majivu.
Yes. Amen.
Naomba usimame, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, mahala anapokaa, ndani ya nyumba, iwe chumbani, iwe sebuleni, iwe jikoni, iwe store, iwe mahala popote, kwa damu ya Yesu, kuanzia leo, ewe nyumba, ewe nyumba, ewe nyumba, ewe nyumba, ewe nyumba, ewe nyumba, ewe nyumba inayokaa mchana wa leo.
Kuanzia leo. Ndani ya nyumba, iwe chumbani, iwe sebuleni, iwe jikoni, iwe store,
Kila nikianza maombi hapo alipozungumzia, yaani nikianza tu maombi au kabla, kwa sababu huwa napenda kuweka nyimbo za praise and worship, nikishafungulia tu zile kile kitu, yani eneo lile lile lazima kuna kitu kinalia kwenye kishindo kama mara tatu, kishindo kama cha mtu kila siku, yani imekuwa hivyo.
Kishindo, nyumba zenye vishindo, panya watu, panya watu, panya mtu kabisa, yani ana akili kama ya binadamu. Unaweza wanagombana, wanafikiria wanagombana, kumbe ni maombi unayoomba yanawafurumusha kwenye mapango yao. Chochote kilichokaa kwenye dari ya nyumba yako, na kiamuru kiwe majivu leo.
Oh yes. Amen.
Nasema na kiamuru kiwe majivu leo.
Amen.
Kwa kiwango unachoamini, kwa kiwango hicho pokea.
Amen. Amen. I receive.
Kwa kiwango unachoamini, kwa kiwango hicho pokea.
Oh yes. I receive.
Kwa kiwango unachoamini, kwa kiwango hicho pokea.
Yes. I receive.
Naongea na moyo wako, naongea na akili yako, naongea na ufahamu wako, naongea na roho yako.
Amen. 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 Amen.
Chochote kinachokaa kwenye nyumba unayoishi, kiwe kinaonekana ama hakionekani, nyaraka para.
Yes. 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 Amen. Yes.
Naamuru kuanzia leo, unaporudi nyumbani ukutane na majivu ya uchawi.
Amen. Yes. Amen.
Chochote kilichowekwa kwenye misingi ya nyumba unayokaa, kwenye paa la nyumba unayokaa, kwenye dari ya nyumba unayokaa, kwenye ukuta wa nyumba unayokaa, kwenye mlango wa nyumba unayokaa, natangaza leo, kama Bwana aishivyo, kama roho yake aishivyo, na kama mtumishi wake asemavyo, natangaza leo viwe majivu kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Amen. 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 Amen.
Viwe majivu kwa jina la Yesu.
Amen.
Viwe majivu kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama unaamini sema amen. Yara kaparebesha teka.
Amen.
Kwa hiyo nikamuuliza, we hivi vitu imekuwaje? Yaani umekuwaje ukawa na vitu vizito kama hivi? Maana hatukuwahi, yani hakuna mtu yote alikuwa anajua hapo ndani, kwa sababu yeye ni wa kiume, yuko chini ya dada zake wote. Nikamwambia umevipataje yani? Akaniambia mimi mzee alinikabidhi. Alinikabidhi hivi vitu.
Wazee. Wako wazee.
Alinikabidhi, akanipa maelekezo hivi vitu, na kuna sehemu alienda kunikabidhi. Nikamwambia ni wapi? Akanitajia, akaniambia kijiji fulani kuna mganga huko alienda akanikabidhi, akanipa na hiki kitabu na haya majina. Sasa haya majina huwa inatakiwa nikatolee sadaka. Na mimi kuna masharti nimekosea, naweza nikafa muda wowote.
Yakarabajete kesha teka rabajoni. Huwa anayatolea sadaka. Take that one. Huwa anayatolea sadaka. Huwa anayatolea sadaka. Sawa.
Baada ya hapo kiukweli nilimwomba sana Mungu, nikamwambia Mungu naomba utimize huu ushuhuda, alete akabidhi kila kitu.
Na mimi natoa nadhiri nitakutolea sadaka.
Na wewe ukasema unatoa nani yeye sasa wewe?
Mimi hapa.
Sawa.
Nikamwambia nikawa namwambia Mungu naomba akikabidhi hivyo vitu na mimi nitoe kafara sadaka kwa ajili ya kuwatoa hata wengine walioko kule, kwa sababu yale majina bado yalikuwa yanasoma na yeye ndo amekosea masharti. Ina maana kuna wengine wamekuwa hapa katikati wakipata matatizo makubwa. Kama miezi kadhaa imepita, ilibidi niwe nipoteza dada zangu wawili.
Watakuwa kufa.
Walikuwa wanatakiwa kufa. Yaani hata wenyewe walikuwa wananipigia simu, tunaota tumezikwa kabisa. Nawaambia hamna, msijali, mtakuwa sawa. Lakini ninamshukuru sana Mungu kwa sababu wamepona hao wawili wote. Mmoja aliumwa ndani ya mwaka mzima akawa amekufa kabisa. Kuna siku akanipigia simu, andaa tu mazingira hapo nyumbani vizuri, huyu mtu tayari tunatafuta jeneza kwa ajili ya kumrudisha huku.
Alafu
baadaye nikampigia baba simu.
Jamani, DGP.
Nikawa nimempigia baba simu, nikamwambia nimeambiwa hali ya dadangu ni mbaya sana na
wanatafuta jeneza, malizia tu, wanatafuta jeneza.
Jeneza. Kwamba muda wote nimeambiwa wanarudisha maiti. Baba yani hata hakutumia nguvu.
Grace.
Akaniambia usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Akanijibu tu kama ambavyo anaongea siku zote, na mimi nikasema Mungu mimi najua kwamba unafanya. Baada ya hapo nimekaa wiki, Wakaniambia ameanza mapigo ya moyo kidogo Yameanza.
Akapona. Yameanza.
Kwa hiyo sasa hivi anaendelea vizuri kwa sababu aliumwa mwaka mzima akiwa amelala kitandani, akawa amepata stroke ya mkono na mguu kidogo anachechemea. Lakini amepona, anatembea, anaongea.
Kwa hiyo mpaka hapo umeelewa maana yake nini. Ongeza makofi kwa ajili yake. Nisikilize nikwambie. Ndugu zangu ambao wana ushuhuda, nashukuru sana ushuhuda wenu. Ni watu wazuri kabisa na najua shuhuda zenu zitatujenga. Nililisikiliza lile somo. Alipokuwa akifundisha niko pale chini nimekaa. Nilikuwa nasikia sauti anaongea mara moja, lakini nasikia sauti zinaongea mara tatu. Na sauti nyingine ya mwisho inaniambia andika na kitabu. Mwambie, unakumbuka hilo somo eh? Agano la Urithi. Alifundisha vitu vingi. From that point nimeenda Mwanza, sikupoteza, nikapanda mlimani. Nimekuwa na series za maombi ya mlimani tena na tena, nikiomba sana Mungu anipe neema kitabu hicho kiwe cha aina yake, na kwa namna ya pekee lazima picha na jina lake liwe nyuma ya kitabu.
Amen.
Na lazima kwenye introduction lazima niandike. Nilibarikiwa sana na ujumbe huu. Ujumbe huu umeyabadilisha maisha yangu kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo leo ninapofika hapa sitaki kuongea, kwa sababu nikiongea nitatoa kile nilicho nacho, alafu nikirudi kule nitakuwa sina kitu kingine cha kuendelea kuongelea au kukitoa.